Inamisha kichwa tuombe. Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakutukuza. Asante kwa ajili ya wema, neema, rehema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo imekupendeza tukutane tena madhabahuni hapa. Asante Bwana kwa ajili ya siku nyingine tena ya semina hii. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tuko tayari, tunajiachilia katika uwepo wako. Tunaomba kwa Roho wako Mtakatifu katuhudumie tena. Sema na sisi Bwana kwa lugha nyepesi, ukihusisha kabisa neno lako na maisha yetu. Tunakusihi Bwana ukaachilie roho ya uponyaji tena, roho ya kufungua tena, ili mtu mmoja atoke hatua moja kwenda nyingine. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa tunajua unatuwazia yaliyo mema, na ni majira ambayo umekusudia wewe mwenyewe na Roho wako Mtakatifu na malaika watakuwa kazini kutuhudumia. Asante kwa ajili ya mbingu za mahali hapa, ardhi ya mahali hapa, elementi zote za uumbaji Bwana. Nakushukuru kwa kuwa kwa damu yako umezitakasa, umezikomboa, ziko upande wetu, na tutauona tena wema wako na ukuu wako ukituhudumia. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Kaa katika jina la Yesu. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa nafasi tena na kibali katika semina yetu ambayo ina kichwa kinasema jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Leo natamani tutaenda kugusia hatua nyingine, tutagusia kipengele kingine ili tuweze kukaa nacho, lakini nilisikia kitu kabla hatujagusia pale, niseme ili tufunge hii chapter ya yale tuliyoyaongelea jana. Kuna kitu fulani nataka tuombe, tutaombea kidogo tu kabla sijafundisha ili niweze kwenda kwenye hatua nyingine. Natamani tuombe kwa wale watu ambao wengine hata hawajui, lakini kuna roho ya kukataliwa ilikuwa imepandwa tangu akiwa tumboni, ambao hiyo roho naona sasa inatembea hata kwa watoto wao walioko tumboni. Yaani maana yake ni kwamba ni wale waliokuwa wanaonekana kama ni mimba za bahati mbaya, wale ambao hatukupanga kuzaliwa. Kwa hiyo kuna matamko ambao hata ilikuwa kuna mipango ya kusema tutoe hii mimba, hata wengine walijaribu kutoa lakini haikutoka. Lakini si hivyo tu, kuna wengine walifanikiwa wakatoa. Kwa hiyo iwe ni mama yako au iwe ni wewe mwenyewe, kuna wakati ulitoa, kuna madai yamesimama. Kwa hiyo nikasikia tutasimama kabla sijaenda kwenye kipengele cha leo, tutasimama, tutaombea hiyo kitu, tutashika matumbo hapo kwa niaba ya matumbo yote yanayotuhusu, kwa sababu wengine nimeona hiyo roho inawafuatilia mpaka saa hizi bado inatembea nao. Yaani maana yake yule mtu ambaye ye hajui, lakini kutungwa mimba kwake kulikuwa ni kwa kukataliwa, lakini amezaliwa hajui. Kwa hiyo na yeye ameolewa saa hizi, matokeo yake na yeye akipata ujauzito, kuna wakati mimba iliingia na mume akasema tutoe, hatukupanga kukuzaa. Kumbe ile kitu imeanzia tangu zamani. Wengine nikaona kwamba mama yako alikuwa hajaolewa, kwa hiyo alipopata mimba ukoo ukasema utatuaibisha, utatuaibisha nini na nini. Wengine hata walifukuzwa, hawakuambiwa toa mimba, lakini walifukuzwa nyumbani kwa sababu ya ujauzito. Ila cha ajabu, mtoto alipozaliwa baba ndo anampenda, ndio mjukuu wake kipenzi, lakini alimfukuza. Alikufukuza wakati una mimba. Mama yako alifukuzwa wakati ana mimba yako, hata kama sio wewe, basi amzaliwa wa kwanza kwenu, mama alifukuzwaga kwa sababu alipataga mimba kabla hajaolewa na hakukuwa na utaratibu. Kwa hiyo alifukuzwa, alikataliwa kwa sababu ya ile mimba, lakini hivyo hivyo akazaa. Baada ya kuzaa, mtoto akizaliwa tu, yani watu wanakataaga mimba, ila mtoto akishazaliwa, wale wale waliokuwa wanakataa ndio wao wao wanampenda kwa yule mtoto, tena saa zingine ndio kinakuwa kipenzi chao, lakini walimkataga. Sasa katika ulimwengu wa roho, ile taarifa ikiwa haijashughulikiwa huwa inatembea. Kwa hiyo shetani anaishika, inakuwa kama mlango. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anatoka kwenye tumbo ambalo kuna mimba iliwahi kukataliwaga, lakini hivyo hivyo ikazaliwa, inafika majira ambayo na yeye akiolewa hazikataliwi zote, lakini pengine mtoto wa pili ndio amebeba neema kubwa, anaingia pasipo taarifa ya mume, anasema mke wangu, hii tuitoe kwa sababu hatujapanga. Hivi vitu vinakuwa vimeshaanza tayari, vilikuwepo. Kwa hiyo nikaambiwa utasimama kidogo, tutaombea hiyo kitu. Wale watu wote ambao wanatoka kwenye familia ambayo huko nyuma mama yako yamkini sio wewe, hata mzaliwa wa kwanza wa tumbo lenu. Wengine mnaweza mkatoka hapa mkaenda kuuliza historia za mama zenu, Mkasikia hivyo vitu, akakwambia walinifukuzaga, hata walinifukuza, nikapambana mwenyewe, nikauza mahindi, nikauza ndizi, nikasema nitapambana na mtoto wangu. Sasa ni kweli yeye akafanikiwa, na baadaye akaja baba akamuoa, ama ni yule yule, au baadaye akaja baba mwingine akamuoa mama, na watoto wakalelewa vizuri, na nyinyi mkazaliwa hapa, lakini tayari lile tumbo lishawekewa ule muhuri wa ile spirit ya kufanyaje, ya kukataliwa. Kwa hiyo inatembea, inafuatilia. Kwa hiyo kuna wengine mnayo hata na nyinyi, ndio sababu hivyo hivyo kama mama alivyopitia, na wewe kuna sehemu unafanya nini, unapitia. Kama hujapitia, saa unataka kuzaa yule mwenye cha mno, ndio hiyo spirit itanyanyuka. Kama unaelewa sema amina. Wangapi wanaelewa? Bahati mbaya sana familia nyingi historia ni hiyo, yaani ni familia chache utakuta mama yako ukienda kumuuliza hicho kitu akukipitia. Asilimia nyingi hapa tukiulizana lazima atasema mama yangu aliolewa na baba tayari alikuwa ana mtoto. Kwa hiyo tuna kaka yetu mkubwa, tuna dada yetu mkubwa ambaye alizaliwa kabla baba hajakutana na mama. Sasa historia ya yule kaka mkubwa wakati mimba ilivyoingia, lazima mama ama alifukuzwa. Kwa hiyo kufukuzwa ikapandwa roho ya kukataliwa kwenye ile tumbo. Kwa hiyo ile roho huwaga haifanyi kazi saa zote, huwa inainuka saa pale ambapo inaona kuna faida. Yaani shetani akipata karata mkononi huwa haitumii kwa hasara. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi sasa, tuchukulie mfano mimi, kama mimi kwetu mama yangu alivyopata mimba tuashumu kaka zangu wakubwa, alafu labda ile mimba ikakataliwa, akaambiwa ondoka, lakini baadaye wanakuja wanamsamehe, wanampokea mjukuu, wanasema mtoto ni mzuri na nini, lakini tayari tumbo lake lina ile taarifa. Sasa wakati mimi hapa ninazaliwa, maana yake ni kwamba ninatoka kwenye tumbo ambalo tayari lina taarifa ya kukataa uzao, ya kukataa mimba. Wengine wanaweza kuzaliwa hamna shida, kwa sababu shetani hana shida na wengine, hawaoni kama kwake ni tishio, ila saa ya kuzaliwa mimi ndio ile taarifa atainua ili mimi nisipatikane. Si unaelewa? Kwa hiyo akiwa na karata huwa haitumii kwa hasara, anaitumia saa na faida nayo. Kwa mfano, waga nawaambia kabila fulani, ukanda fulani, Mungu alinipaga taarifa za kwao sana, na utumishi wangu ulianzia huko kuwaombea sana wao, kwamba Mungu alisema kwenye Mwanzo sura ya 9, alisema nyama na uhai, yaani damu, msili, maana uhai wa kila kitu uko kwenye hiyo damu. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa ile damu ambayo ni uhai, uhai wa kila kitu uko kwenye damu. Na nikagusia hapa siku ile wakati unaombea matumbo ya uzazi ya wanawake na mzunguko na jinsi ambavyo unatakiwa ujue kupiga zile hesabu. Mnakumbuka eh? Sasa sikiliza. Kuna watu yani kwao kunywa damu ni kama taratibu, si mnawajua? Sasa nikifundishaga waga wanasema sasa mtumishi, kwa sababu neno limesema hivi, atakayekula uhai, atakayekula nyama na uhai, yaani damu, na yeye uhai wake nitautaka, na yeye atauawa. Na akasema atakayemwaga damu pia naye damu yake itamwagwa. Akimwaga damu ya mnyama, akimwaga damu, naye damu yake itamwagwa. Sasa nikihubiriaga namna hiyo, wao wanasema hasa mtumishi, tangu tumeanza kunywa visusio mpaka leo, mbona hatujafa hiyo mauti, mbona hatujakatwa? Huwa nawaambia hivi, umeuliza swali zuri sana, sikiliza. Ukiasi kile Mungu alichosema, ukienda kinyume, maana yake saa ile mlipokunywa, mbona mnatia huruma namna hiyo, mpo humu wengi eh? Saa ile ile ambapo ulikunywa damu, maana yake mauti imeingia, kwa sababu Mungu alisema ukinywa damu na wewe uhai wako nitautaka. Kwa hiyo maana yake saa hiyo hiyo ulipokunywa, maana yake tayari mlango wa mauti umefunguliwa kulingana na tamko la Mungu. Kwa hiyo tayari shetani anayo ile mauti. Sasa babu zako, baba zako na wewe ulipokunywa hamjaona kufa. Watu mkisikia mauti mnafikiria tu ni ile kulala, ameenda ameenda, lakini ile mauti inakuwa imesimama. Shetani anasema tayari ninayo karata, anatulia. Saa kwenye familia yenu anataka kuzaliwa nabii, huyo nabii ndo anakufa tumboni. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mauti mmeifungulia. Haitumii kwa hasara, haitumii saa yoyote. Saa ile mtoto wenu mnasema ana akili, akifika form 4 ndo anachanganyikiwa.
Akifika form 6 ndo anaanza kupanda mapepo. Tukiomba mapepo analipuka, anasema hatakiwi kusoma, atakuwa mtoto mwanafunzi mkubwa. Ni kweli mapepo yanalipuka, lakini amepata wapi mlango? Tayari kuna mauti ilishasimama. Kwa hiyo shetani anaitumia saa anayoona inafaa, ndio anapiga. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikawa vimesimama kwenye ulimwengu wa roho, shetani havitumii sasa hivi, atavitumia muda ambao anaona inafaa. Sasa ndio binti ambaye mmeona amejitunza yuko vizuri, ndio anatakiwa kuolewa sasa. Ndio ile saa anatakiwa kuolewa, ndoa hamna. Kila mchumba anakimbia, kila mchumba anakimbia. Kuna mauti, hakuna ndoa. Imeingiaje? Mliruhusu wenyewe. Umeelewa sasa eh? Ndio maana nimekuambia ile taarifa ya tumbo la mama kukataliwa inaweza ikawa haionekani, ila itaonekana saa kinapotakiwa kuzaliwa kile cha mno. Na muda mwingine unaweza kuta nyinyi wote mmezaliwa haijakuwa na shida, lakini ile taarifa ipo. Saa wewe unataka kuzaa, umeconceive ile. Hapo nimewaambia watoto wa kwenu nyinyi mmeshazaa, shasema tunataka huyu wa kwanza ni engineer, huyu wa pili ni doctor, huyu wa nne sijui ni nini, nyinyi mmeshasema. Alafu yule ambaye ameingia bahati mbaya hamjapanga, huyo ndo wa Mungu, Mungu ndo wa kwake. Nyinyi mmeshajipa watoto, hamjampa Mungu hata mmoja. Hao wa bahati mbaya mnaowaitaga ndio zinakuwaga mashine ambazo Mungu amezikusudia, na ndio maana uwaga mnapanga kutoa na wengine mmetoa. Unajua hatari yake nini? Sikiliza, si niliwaambia hapa juzi kwamba nyota ni muhuri ambao Mungu anaweka tangu tumboni, si ndio? Si niliwaambia? Nikamwambia ule muhuri umebeba utambulisho, umebeba mission ya huyo mtoto na umebeba nguvu za Mungu kwa ajili ya huyo mtoto huko tumboni. Sikiliza, kwa ulimwengu wa roho wa giza, wakiona ile nyota na taarifa zake, wakiiona, wakijua ana utambulisho wake. Utambulisho wake nani? Mtumishi wa Mungu. Misheni yake kuvunja madhabahu za kifamilia. Nguvu za Mungu, ana upako, akifunga siku tatu hakuna madhabahu inasimama. Wanasema huyu ni tishio kwetu, lazima achomolewe. Wazo linaingizwa kwa mama na baba, tutoe ya tukupaka. Sasa mkitoa zygote yametoka, lakini ule muhuri huwaga urudi mbinguni. Ule muhuri Mungu aliuweka uje ufanye kazi maalum hapa duniani. Mkitoa, kwa kuwa mmeruhusu mauti, mmemruhusu shetani afanye anachotaka, wanachofanya wao ndo wanachukua ile nyota. Kwa hiyo nyinyi mmetoa mtoto, lakini ile nyota Mungu alikusudia iwepo duniani kwa miaka 70, na kwa kuwa mmeitoa, mmeruhusu upande wa pili wachukue, wanaichukua alafu wanaenda kupandikiza kwao. Kwa hiyo huyo mtoto mliyemtoa alitakiwa kuwa nabii, nyota yake hairudi mbinguni, hairudi. Yaani Mungu akishaachilia lazima kifanye kazi duniani. Kwa hiyo nyinyi mkitoa ile nyota wanaichukua, wanaenda kupandikiza kwa manyaunyau ya kwao. Kwa hiyo mtu ni manyaunyau, anasimama kama nabii na vitu vinatokea, anatumia nyota za watoto ambao nyinyi mliwatoa. Kumbe mpo wengi. Nikiangalia sura zenu hivi, kweli hii toba inatakiwa. Tutatangulia hii afu tutaingia kufundisha. Lakini niliambiwa kabisa tena niitangulize. Tutaomba, tutaombea toba kwa ajili ya hiyo, alafu tutaingia kwenye kipengele cha leo. Sema amina. Kwa hiyo na vita ya kwanza ya uzao wako unajua ni ipi? Vita ya kwanza ya uzao wako ni ya wale watoto uliowatoa. Yaani kama ulivyokuwa kwenye usichana wako ukashikaga mimba, alafu ukasema nitaonekanaje, bado nini hawatanielewa, ukaichomoa. Maana yake katika ulimwengu wa roho nimekuambia ile nyota Mungu alishaweka ule muhuri, una exist, si uko mahali unatumikishwa. Sasa umeolewa, unasema sasa ndio nataka nipate watoto. Wanayeinua wa kwanza vita ni hizo spirit za wale. Anasema hivi, kwa nini waingie wengine wakati sisi tulitolewa? Ndio tukikuombea mapepo ya nyoka, anasema tumbo tuna uhalali nao, aliwahi kutoa mimba. Ndio maana yake. Maana yake yale maspiriti yana haki ya kuzuia. Na hata ukipata watoto ukizaa baadaye, katika ulimwengu wa roho, vita ya kwanza wanafanyiwa na zile spiriti zilizotolewa za wale watoto, kwamba kwa nini nyinyi mnaishi, si tulitolewa, kwa nini nyinyi mfanikiwe? Vita inakuwa ni ya kwako mwenyewe. Simama juu, kila mtu shika tumbo la uzazi. Simama. Hii ni ya wamama. Shika tumbo la uzazi.
Tumbo la uzazi ni chini ya kitovu, sio hapo, usishike kitovu, ni hapa chini. Unakipita kitovu na kamata hapa. Hilo ndio tumbo la uzazi. Kamata kwa mikono yako miwili, alafu tamka maneno haya. Wababa tutawasaidia, tutasindikiza. Ulishika tumbo la uzazi, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya mafunuo, asante kwa ajili ya siri unazotufunulia. Baba, tunakuja katika ulimwengu wa roho, tunashika matumbo ya uzazi kuwakilisha sisi tulioko mahali hapa, hata na mama zetu ambao hawapo. Tumegundua ee Bwana, zipo taarifa za kukataliwa, za mauti zilizoinuliwa kwenye matumbo ya uzazi. Matokeo yake uzao unashikiliwa na hizo taarifa. Matumbo mengine yalimwaga damu, yalimwaga damu, na matokeo yake ile damu imeinua sauti inayolia katika ulimwengu wa roho ikihukumu matumbo yote yenye muunganiko na hilo tumbo. Tunakuja kwako Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema. Watumishi wako wako vitani kwenye matumbo ya uzazi, kwa kuwa tayari kuna mlango wa mauti na kukataliwa ulishasimamishwa, unaoinua vita, unaoinua mazuio. Leo tunaomba toba, leo tunaomba rehema. Ee Bwana, samehe. Yamkini hata sisi wenyewe kwa namna moja au nyingine tumeshiriki kumwaga damu katika ule uzao wa matumbo ya uzazi. Tunaomba toba, naomba rehema, samehe Bwana, ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo roho ya kukataliwa, isifuatilie uzao wetu. Tupe neema tena, tupe kibali tena, tuondolee Bwana hiyo taarifa ya mauti, kwa kuwa tazama, uzao uko vitani, shetani anauhalali, kwa kuwa alikabidhiwa kupitia zile damu zilizotolewa na mama zetu na mashangazi na madada. Mara nyingine wahusika ni sisi. Tunaomba toba, samehe Bwana, rehemu e Bwana, bila kujua tuliziuza zile nyota ulizozikusudia kwenye matumbo yetu tulipomwaga damu, zile nyota zikauzwa upande wa pili, zinatumiwa na ulimwengu wa roho wa giza. Leo umefunua siri, leo umefunua siri. Tunaomba damu yako, tunaomba damu yako ikalipe fidia na kuondoa ule uovu, ile hatia, ile dhambi, ule uhalali wa kumwaga damu, walipwe, walipwe kwa damu ya Yesu. Na lile tamko lililotamkwa kwamba tutoe mimba, ee Bwana Yesu, lifutwe kwa damu ya Yesu. Tunakusihi, achilia neema, achilia neema. Tunakuomba sasa, ingilia kati, tuma malaika wa ukombozi wakakomboe nyota zote zilizouzwa kupitia zile mimba zilizotolewa au zilizoharibika. Hatukujua namna ya kuomba, zile nyota zimekamatwa ulimwengu wa roho giza. Malaika wa ukombozi usiku wa leo, nenda ukakomboe hizo nyota zilizotolewa kwenye matumbo ya bibi zetu, ya mashangazi, ya madada na yanayotuhusu, yale zile nyota zilizokamatwa, zinazotumikishwa, ambazo ziliibiwa kwenye matumbo ya uzazi, kwenye matumbo ya uzazi. Malaika wa ukombozi, komboa wale manabii waliouzwa, wale mainjinia waliouzwa, wale Madokta waliouzwa, ile neema iliyouzwa, wale matajiri waliouzwa, komboa, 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 komboa hizo nyota, zirejeshwe, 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 zirejeshwe. Tunakuomba ee Bwana, ukumbuke tena matumbo ya uzazi, ili zile nyota zirudi, wale watoto waliokusudia kuzaliwa ambao nyota zao zilishikiliwa watazaliwa. Kama walinyang'anywa kwenye tumbo la bibi, watazaliwa kwenye tumbo la mjukuu. Ee Bwana Yesu, tunadai hizo nyota, haijalishi zilikamatwa mwaka gani, tunaomba zirejeshwe, zirejeshwe, zirejeshwe kwa damu ya Yesu, zirejeshwe kwa damu ya Yesu, zirejeshwe kwa damu ya Yesu. Zile nyota, zile nyota za ule uzao uliotolewa kwenye matumbo ya uzazi kwa mimba kuharibika au kutolewa, zikakamatwa zikapelekwa upande wa pili. Jioni ya leo, usiku wa leo, tunazirudisha kwa damu ya Yesu, tunazirudisha kwa damu ya Yesu. Zitazaliwa kwa watoto wanaokuja na wajukuu zetu watazaa, au watumishi, au hizo nyota, hizo nyota zitaumbika kwa upya kwenye uzao wa tumbo la uzazi kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba, yamkini bibi zetu, mama zetu, dada zetu, hata waliokuwa mahali hapa bila kujua walitoa mimba au kuna miscarriage zilitokea hawakujua, kumbe ni nyota zilizoibiwa za ule uzao. Ninaomba ee Bwana, fanya urejesho, kile ulichokusudia kizaliwe kwenye matumbo ya uzazi kwenye hiyo familia kirejeshwe, wazaliwe wale watoto ambao wewe uliwakusudia, ili kuzimu isiendelee kushikilia hizi nyota. Usiku wa leo ukawa ni usiku wa urejesho, watazaliwa hao watoto, watazaliwa, watazaliwa. Asante ee Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, utafunua, utafunua kwa uaminifu wako. Ninasema na hiyo nafsi iliyokuwa inajihukumu, jisamehe. Mungu amekusamehe. Ile damu uliyomwaga Mungu amerehemu, amerejesha tena na utazaa. Kama umefika ukomo wa wewe kuzaa, Mungu atafanya muujiza, tumbo hilo hilo utazaa. Kama sio tumbo lako, una mtoto atazaa. Ile nyota ambayo Mungu alikusudia, ule utumishi Mungu alikuwa amekusudia utoke kwenye tumbo lako, na wewe ukautoa kupitia abortion au miscarriage. Mungu anaenda kuthibitisha na itazaliwa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Jisamehe, Mungu ameshakusamehe. Na wale watumishi na kila nyota iliyokuwa imekusudiwa kuzaliwa vitazaliwa. Kama sio kwako mwenyewe, watoto wako watazaa, na Mungu atakufunulia na utasikia, na Mungu atakusemesha. Sasa moja kwa moja twende kwenye lile jambo ambalo nitamani tuliongee leo, tusogee kwenye hatua nyingine ya mbele. Tulikuwa tuna kichwa kinasema jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Kwa hiyo tunatafuta kuona yale mabadiliko ya ustawi, lakini nikasema yasiwe tu ya hivi hivi, bali yawe katika Bwana. Maanake unaweza ukawa una ustawi lakini nje ya Bwana. Kwa hiyo tulianzia kwenye eneo la kwanza la tumbo la uzazi, kwa sababu tuliona hauwezi kufika kwenye ustawi kabla haujazaa, lazima vitu vizaliwe. Neno letu tukawa tumesimama nalo ni Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo eneo la kwanza tulikuwa tunaombea tumbo la uzazi, kwa sababu ndio linazaa, vitu vyote vinaanzia hapo kuzaliwa. Leo nataka twende kwenye hatua ya pili, twende kwenye eneo la pili. Eneo la pili Ni nafasi. Kwa hiyo omba Mungu juu ya nafasi yako. Omba Mungu juu ya nafasi yako. Kila kilichozaliwa kwenye tumbo la mwanamke ni lazima kiwe na nafasi yake hapa duniani, na ili kiongezeke ni lazima kijue kukaa vema kwenye hiyo nafasi. Nitakufundisha na kukufunulia uone kwamba hakuna mahali kuna ongezeko kama haujajua kuiombea nafasi yako sawa sawa. Hakuna mtu atastawi kama hajakaa kwenye nafasi yake na kujua namna ya kuiombea sawa sawa. Kwa hiyo kumbuka, nimesema cha kwanza tulianza kuombea tumbo la uzazi, vitu vizaliwe, na tukaombea tumbo la uzazi la mama yako kwa ajili yako na hata la kwako. Lakini sasa tunakuja kwenye kitu cha pili ambacho ni nafasi. Nafasi. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Mwanzo sura ya 26. Hapa nitakuonyesha kwamba namna ustawi unavyotegemea nafasi. Ustawi unavyotegemea nafasi. Kama hakuna nafasi, hakuna ustawi. Kama haujakaa sawa sawa kwenye nafasi, hakuna ustawi. Nataka nikuonyeshe namna ustawi unavyotegemea nafasi. Nafasi na ustawi vinavyoendana. Tutaona kwenye kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 22. Mwanzo 26:22. Mwanzo 26:22. Neno linasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni vita ya uzao wa Ibrahimu. Walienda kwenye nchi ambao kila mara walipokuwa wanakaa wanafukuzwa, kila mara walipokuwa wanakaa wanafukuzwa. Kwa hiyo kuna sehemu hiyo akaenda, ndio anasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehoboth, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Sema amina. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilikuwa ni lazima kwanza Mungu afanye nafasi, ndipo kuzidi kuwepo, ndipo kuongezeka kuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama ile nafasi isingefanyika, maana yake kuzidi au kuongezeka au kustawi kusinge kuwepo. Kwa hiyo nimekuambia nikuonyeshe kwamba uhusiano uliopo kati ya ustawi na nafasi. Kama hakuna nafasi, hakuna ustawi. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi, mara zote Mungu akitaka kumstawisha mtu, kitu cha kwanza atakachompa ni lazima atampa nafasi, ni lazima atamfanyia nafasi. Lakini watu wengi hawajajua hiyo siri, na muda wote wakiwa wanaomba kubarikiwa, wakiwa wanaomba kuongezeka, wakiwa wanaomba ustawi, hawajui kwamba huwezi kupewa kitu kwanza kabla Mungu hajakufanyia nafasi. Kwa hiyo ni lazima kwanza uombe kufanyia nafasi, ndipo utakapoongezeka. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya ustawi na nafasi, na nikasema kila kilichozaliwa, kwa kuwa tumeanza na tumbo la uzazi, lazima kisimame kwenye nafasi. Na ndio maana vita kubwa ambayo ulimwengu wa roho huwa wanaipiga pia ni nafasi ya mtu, kwa sababu anaelewa mtu yoyote anapokaa kwenye nafasi ni lazima swala la ustawi na kuongezeka litakuja. Nafasi yako Mungu aliyokuandalia ina kila kitu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukitaka kupiga vita, usiongezeke, usistawi, usibarikiwe, kitu anachofanya ni lazima wakutoe kwenye nafasi. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo hatuwezi kuomba hapa tukasema Baba, katika jina la Yesu tunaomba ule ustawi. Ustawi kwenye nini? Ustawi kwenye biashara, ustawi kwenye ndoa, ustawi kwenye... Kama kwanza hatujaomba, hatujaziombea nafasi, kwa sababu hakuna nafasi, hakuna kustawi. Sema amina. Nakupa tu mfano ulio hai wa hapa hapa unaonekana. Jengo letu hili la kanisa limekuwepo kwa muda kadhaa, maono yamekuja kwamba lijengwe kanisa kubwa. Sasa fikiria kama hili eneo kanisa hili nafasi yake ingekuwa inaishia pale kwenye lile gari na kurudi hivi, ile kanisa tunalolijenga si ile, si ni kuongezeka? Kwa sababu tukitoka hapa Tukahamia kwenye kanisa lile, si watu wanasema jamani, watu wamestawi, watu wa Bonyokwa wameongezeka, wameendelea, wametoka kwenye kanisa dogo wameingia kwenye kanisa kubwa, si ndio? Kwa hiyo maana yake hichi kitendo kinachofanyika cha pale, maana yake ni kutaka kustawi. Sasa fikiria kama ili eneo lingekuwa linaishia hapo kwenye paki, lile kanisa lingejengwa, unaelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye nafasi ndipo panapoongezeka. Kwa hiyo hata ikifika mkilijenga lile kanisa, kama kuna saa mtapata maono ya kuongezeka, ni lazima muwanunue watu. Msipowanunua mtabaki vile vile. Shida haitakuwa kwa Mungu, shida itakuwa ni kwenu, kwa sababu kuna wakati itafika pengine Mungu atasema nataka nistawishe nini, kuwe na shule ya KKKT Bonyokwa, kuwe na nini, kuwe na sheli ya KKKT Bonyokwa. Lakini sasa nyinyi mkibaki tu namna hii vitakujaje? Kwa hiyo ndio maana ni lazima watu ambao wana maono ya ustawi, kitu cha nafasi kwao kiwe ni cha muhimu. Ni maombi ya kuombea kila siku. Lazima ujue namna ya kuomba Mungu akufanyie nafasi, kwa sababu hauwezi kustawi kama hauna nafasi. Baadhi ya makanisa wa zamani waliowahi, taasisi ya zamani ya dini, walikuwa wakija nchi yote ya Afrika, wanaenda mahali ndani ndani, wananunua viwanja vikubwa, wanajenga taasisi za kidini. Unashangaa taasisi ya kidini wakati huo hata watu wa kuabudu hawapo, hata watu wa dhehebu lao hawapo, lakini wananunua eneo kubwa kweli. Lakini leo utaona tofauti, kwa sababu wale ambao ni taasisi zetu sisi wanasema tukipata tu eneo tudogo tu la kujenga kanisa tu tunaabudu, watumia tu watumia, tukanunua na watumia. Angalia tunavyotaabika sasa hivi. Zile taasisi angalia, hawahangaiki kununua, hawahangaiki kununua. Sisi vipi? Halo, ni kwa sababu gani? Wao walikuwa wanaelewa kanuni za kiroho. Kwa hiyo siku zote ukiwa ni mtu unayemtumikia Mungu, ukiwa ni mtu unatembea katika Mungu, usije ukapuuza kitu cha kufanya nafasi, kwa sababu saa yoyote, muda wowote, dakika, nukta na majira, Mungu anaweza kukustawisha. Lakini kama haujafanya nafasi, hicho kitu hakiwezi kutokea, na tutatafuta mchawi na mchawi hataonekana. Unaomba Mungu akubariki, akustawishe, umefanya nafasi? Iko hiyo nafasi ya Mungu kukustawisha? Kama unaelewa sema amina. Sasa mara nyingine maono yanaweza akapita kwa watumishi wakasema, jamani, kuna eneo tufanye hivi. Huku tunaanza tutatoa wapi hela za kununua? Kwa ajili Mungu wa Israeli. Ngoja nikwambie kitu, siku zote ukiwa na Yesu usijiangalie wewe, mwangalie Yesu unayemtumikia. Uwezo wako wewe ni mdogo, haupo, lakini yeye ana kila kitu. Ukipata maono ndani, usiangalie na kusema sasa kuna mtu hapa anapata maono ya ghorofa, anaona kabisa, yani mtumishi, mimi kila nikiwaza ndani yangu naona kabisa mimi nitajengaga ghorofa, yani mimi nyumba yangu mimi ni ghorofa, najiona kabisa kwenye maono ndani, ndoto anazoota. Lakini sikia, anaweza akasikia sasa, bwana, kuna eneo linauzwa. Wapi? Linauzwa hapo nani, sehemu fulani hapo nje nje kidogo, nje ya Kimara. Mtu anauza ni kubwa, ni eka moja, tena anauza kwa bei rahisi tu, yani anauza milioni 6 hapo eka moja. Sasa mtu anasema hivi, mimi naweza kupata milioni 3 ya 20 kwa 20. Sasa kwanza mimi eka yote ya nini? Ingekuwa tu amekata labda, au anaenda kumwambia nikatie, nikatie, kata kata kata, ninunue 20 kwa 20 nipunguzie. Na unamshawishi kweli, na mtu anaona anakata. Kama ulipata milioni 3, unashindwaje kupata milioni 6? Ukiona unajiwekea limit, umjui Mungu unayemtumikia. Kama maono yako ni ghorofa, mwambie yule mtu, mwambie ase, unauza hapa eka milioni 6, mimi sasa na milioni 3. Hebu tufanye, nitakupa hii milioni 3 kushikilia hapa. Weka kaa nayo, hata usinipe kwanza. Nitakutafutia hiyo 3 nyingine, nitakutafutia. Wewe utashangaa Mungu anavyokubariki. Shida ni kwamba unasema una maono ya ghorofa, lakini umenunua kwa kiwanja kako. Na ishia nukta. Lakini si unanielewa? Kama hujafanya nafasi, hamna kustawi. Halo, Bwana asifiwe. Nimesema kama hujafanya nafasi hakuna nini?
Sikiliza, ukiwa unamtumikia Mungu usijiangalie wewe, muangalie Mungu unayemtumikia, yeye anauweza. Watu wengi tunajaribiwaga na kufanya nafasi. Ustawi wa watu wengi tunajaribiwa na kwenye kufanya nafasi. Hapo kwenye kufanya nafasi ndio mtihani ulipo. Ngoja nikusemeshe kitu. Nitarudi hapo, nitarudi nakusemesha kitu. Wewe si unamjua Nuhu na habari zake? Sema ndio. Fikiria wewe ungekuwa Nuhu leo, alafu Mungu anakuja kwako, habari yako fulani fulani, mimi ni Mungu. Sawa sawa. Sasa sikia, nataka kuangamiza dunia yote, lakini wewe tu ndo umepata kibali machoni pangu na watoto wako. Kwa hiyo tengeneza safina, kwa sababu mimi nitaleta gharika kubwa, alafu nitateketeza watu wote huko ndani. Alafu Nuhu anajenga. Sikia, safina ni kifaa ambacho hakikuwahi kuwepo, hakikuwahi kuonekana, na nafikiri hakitakaa kionekane tena. Kwa hiyo Nuhu anakuja kuambiwa ajenge kitu ambacho hakijawahi kuwepo, sababu ambayo anaambiwa haijawahi kutokea, hicho kitu hakijawahi kuwepo hapo mwanzoni. Kwa hiyo anaambiwa kitu afanye ambacho kwa jinsi ya kawaida, sema wewe ukisoma Biblia unasoma kwa haraka haraka unaenda. Mimi naisoma kwa kituo na tafakari, huwa najiuliza ningekuwa mimi ni Nuhu ingewezekana? Na usije ukafikiri Nuhu kujenga safina ilikuwa kitu cha chepesi. Wakati ameanza kujenga watu walikuwa wanamcheka, kwa sababu wanakuja wanalikuta ni kitu ambalo halijawahi kuonekana. Wanamuuliza, ase, hiyo ni nini? Safina. Safina ndio nini? Wao wanachojua labda ni meli tu. Safina ndio nini? Ni kifaa ambacho ukiingia ndani kinafunga kwa ajili ya nini? Unajua dunia itakuja kuangamia, yani kuna maji yatakuja ataangamiza dunia. Watu walikuwa wanamcheka, wanasema huyu atakuwa amechanganyikiwa. Walikuwa wanadhihaki, wanacheka. Lakini yeye kila akilala, akiamka, Mungu anampa maono. Na saa nyingine alikuwa akienda anakuta mbao, kuni zimeshatengenezwa kulingana na vile alivyokuwa anataka. Alikuwa anapewa tu maono, asubuhi anaambiwa amka, nenda upande huu, kuna vifaa tayari vimesha. Wewe unafikiri ile safina ilitengenezwaje? Kuna namna mkono wa Bwana kupitia malaika walihusika. Yeye alikuwa anachekwa, lakini akienda anakuta maandalizi yote yameandaliwa, yeye anakuja anaassemble, anapigilia, watu wanamcheka. Biblia inasema hivi, Nuhu kwa imani akisha kuonywa alijenga safina. Maana yake nini? Mungu aliitazama imani akasema hivi, nataka kufanya kitu pale duniani, lakini nani ana imani ya kupokea neno langu nitakalompa? Kwa hiyo Nuhu kwa imani akisha kuonywa. Kwa hiyo kuna vitu Mungu afanye mpaka aone imani yako unaweza kukibeba, kwa sababu kama hakina imani hakiji. Kwa hiyo imani inatakiwa kutangulia. Imani ndio kufanya nafasi kabla ya kile kitu hakijaja. Kwa hiyo Mungu wangu anaweza hata hapa, yamkini Mungu anataka afanye mambo makubwa kupitia hili kanisa, lakini anaangalia nani ana imani ya kupokea, nani moyoni mwake ana imani. Mimi sasa nataka niwatengenezee sheri hapa Bonyokwa, nani ana imani ya kupokea? Kama haioni sheri haiji. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu kwa imani akisha kuonywa, imani inatangulia, alafu kitu kinafuata. Imani ndio kufanya nafasi, imani ndio kuongeza nafasi. Mungu akishaiona achelewi, anafanya kwa wakati wake. Mtu mmoja akanichekesha akaniambia wakati wa Nuhu, akasema nikwambie hii story bwana haiko kwenye Biblia, lakini mimi nitakwambia. Kama unazitoa wapi story za nje ya Biblia? Akasema zipo, ngoja nikwambie wakati wa Nuhu, ngoja nikwambie. Kaambia basi hamna shida, kwa sababu tunachangamsha genge, muda uende katika Bwana. Haya, niambie. Akasema hivi, wakati Nuhu anatengeneza safina, safina ilipokuwa inaanza watu wakawa wanamcheka, wanaona kama hii kitu haiwezekani. Lakini kadri anavyozidi kulijenga, walivyoanza kuona linaonekana limekuwa kubwa, wakaanza kumdhihaki, wakawa wanafanyaje? Anasema wakawa wanaenda kule, wanapeleka choo kule, yani wanaenda kujisaidia kule. Sasa anasema miaka hiyo walikuwa vyoo watu wanachimba, yani hamna vyoo. Kwa hiyo watu wanajisaidia polini, unachimba unajisaidia. Kwa hiyo anasema watu wakaanza wakawa wanaingia kwenye safina, wanafanya choo. Kwa hiyo Nuhu akiamka asubuhi, akienda anakuta kule vinyesi vimejaa, yani watu wamefanya choo. Akimwambia Bwana vipi, Mungu anaambia wewe endelea kutengeneza. Nikamwambia mtumishi, hii story umetoa sasa, nisikilize. Anasema sasa baadaye watu wakawa wanajisaidia sana, ikafika mahali vinyesi vimejaa mule, cha jana, cha juzi, cha wiki iliyopita, vimejaa kibao, lakini Nuhu anaendelea tu kutengeneza huku nje. Anasema wakati ulipofika, safina ilipokuwa imekamilika, wale watu wote waliokuwa wameenda kujisaidia kwenye safina Wakapata ukoma. Kila mtu alienda kujisaidia, ukoma ukampata, wakapigwa ukoma, wakawa hawajajua hata ule ukoma ni wa nini. Akasema sasa mmoja amebanwa tena asubuhi akaondoka, amebanwa na haja na ukoma wake, hajajua anapigwa kwa nini. Akarudi tena kwenye safina. Anasema akaingia tena kwenye safina, akaruka kinyesi cha juzi, cha jana, cha wiki iliyopita, anatafuta nafasi, anaenda kujisaidia tena. Anasema sasa wakati anajisaidia, kwa bahati mbaya akateleza. Alipoteleza akagusa kinyesi cha muda mrefu kilivyopita. Alipojifuta namna hii, akaona ule ukoma unaondoka. Akaona mbona kama, akachukua akajifuta namna hii, anaona vidole vinarudi, ukoma unaondoka. He, unajua ukoma unababua, unakata kila kitu. Akaona kila kijipaka kile kinyesi, ukoma unaondoka. Akatoka ni mzima. Sasa wakoma wenzio wanamshangaa, wewe vipi? Anasema dawa ipo wapi kule? Wenye ukoma wote wakatoka mbio wakaenda, wengine wana maji, wanaenda wanapiga hivi, alafu wanajimwagia ile maji, wanasafisha, wanajimwagia ile kinyesi, kila mtu apate ukoma uondoke. Akaniambia Bwana alikuwa anatafuta watu wa kulisafisha safina saa ikikamilika. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mtumishi, unaniambia nini? Akaniambia usipate shida ukiwa unapitia changamoto wakati unafanya kazi ya Mungu. Saa nyingine matusi, kejeli, kutukanwa ni kwa ajili ya kukupa mwendo. Saa ikifika watakusafisha tu. Kama unaelewa sema amina. Nilikuwa naamsha waliosinzia. Twende kwenye somo. Nimekuambia hivi, lazima kuombea nafasi. Sasa napoongelea nafasi, nataka nikutazamishe kitu. Nafasi ni kitu ambacho Mungu alikiandaa kabla wewe hujazaliwa. Nafasi inatangulia. Nafasi inatangulia kabla ya kwako wewe. Kwa hiyo kabla wewe hujaandaliwa, nafasi yako ilikuwepo. Ile nafasi yako ina vita kubwa, kwa sababu maandalizi yako yamebeba kila kitu ambacho Mungu amekusudia wewe ukifanye, sio kikawaida, kwa ukamilifu na utukufu wake na ushuhuda wake mkubwa. Ndio maana ulimwengu wa roho wanaweza kukuachia vyote, lakini si rahisi kukuachia ukae kwenye nafasi, kwa sababu wanajua nafasi yako ina maandalizi ya kila kitu. Fungua kitabu cha Waefeso, nikupe kitu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso 2:10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasemaje? Anasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unaumbwa uko tumboni, kabla hata hujatoka, kuna matendo Mungu alishayaandaa hapa duniani. Kuna matendo hayo, matendo maanake hayawezi kutendwa na mtu mwingine yoyote. Yaani kila ambacho Mungu ameniandalia mimi kufanya hapa duniani hakiwezi kufanywa na mtu mwingine yoyote, ni maandalizi ya kimbingu yenyewe. Kwa hiyo shetani anajua saa mimi nilipozaliwa nikijitafuta nikakaa kwenye ile nafasi ambayo tayari Mungu alishaniandalia, ambayo kuna hatua za kutembea, shetani anajua kabisa haliwezi tena, kwa sababu kitakachokuwa kinatokea si mimi ninafanya, bali ni yeye. Kwa hiyo mimi ni mjumbe tu ambaye napitia kwenye yale yote Mungu aliyoyaandaa. Ndio maana vita ya nafasi ni kubwa, kwa sababu shetani anajua ukikaa kwenye nafasi yako hakuwezi tena. Ngoja nikupe mfano wa maisha yangu. Kwa mfano mimi kwenye utumishi wangu, na hili nawafundishaga watumishi wengi sana, huwa nawaambia ni muhimu sana kuomba neno hili la Waefeso 2:10 utembee nalo, kwa sababu kuna wakati tunafikiri ni sisi tunaofanya, ni sisi tunaotenda, kumbe ni Mungu sio anayetenda, tayari amekwisha kutenda na alikuandaa wewe ndio ukae utembee kwenye hao matendo. Ina maana Mungu alishaniandaa mimi, ikifika wakati fulani nitaokoka, na akaweka ndani ya wokovu wangu Kuna idadi ya watu fulani inapaswa waokoke kupitia mimi. Akaweka kwamba muda fulani akifika ataenda Mtwara. Akifika Mtwara kuna mtu pale atakuwa yuko kwenye kufa, atamwombea afufuke. Kuna mtoto atakuwa alikuwa amepotea, atamwombea atarudi. Maandalizi yote alishayaandaa kwa ajili yake, kwa ajili ya ushuhuda, kwa ajili ya utukufu. Kwa hiyo shetani anachofanya, sema ehe, hata wewe ukishajijua ni mtumishi, anakuzuia usiombe sawasawa na hili neno Waefeso 2:10. Maana yake usitafute nafasi ambayo imebeba yale matendo Mungu aliyokuandalia, kwa sababu hapo ndipo palipo na ushuhuda wako, hapo ndipo palipo na ukuu wa Mungu, hapo ndipo palipo ambapo Mungu anafanya na si vinginevyo. Sasa kuna watu kabla hawajazaliwa Mungu alifanya nafasi ya biashara kwamba atazaliwa mtoto kutoka kwenye tumbo la mama yake, atakuwa ni mfanyabiashara ambaye kupitia ufanyabiashara wake atainua jamaa zake, atainua kanisa langu, nitatukuzwa kwenye nchi kupitia yeye. Kwa hiyo tayari the process zimeshafanyika, kila kitu Mungu ameshafanya. Kwa hiyo anasubiriwa nani? Anasubiriwa mtoto azaliwe. Na ndio maana ulimwengu wa roho wa giza wanajua, huwa wanasema usiombee huyu mtoto akizaliwa atakuwa mtu mkubwa, atafanya so and so and so. Wamejuaje? Katika ulimwengu wa roho vimeshaandaliwa, ila sisi hatujui namna ya kuomba. Ndio maana nimekuambia baada ya kukufundisha neno Waefeso 2:10 liwe zaidi ya maji ya kunywa kwako. Kila siku mwambie Bwana, siku ya leo naomba nipe kutembea kwenye yale matendo ambayo uliniandalia tangu awali. Mimi ninavyoomba namna hiyo, hata kama sikuwa na safari ya kwenda Kibaha leo, nikiomba hivyo asubuhi nikiamka ninasikia Kibaha, Kibaha. Nikienda nikifika nawaambia hata watoto wangu tunaenda Kibaha kufanya nini? Nawaambia sijui, Mungu anajua. Tukifika pale Kibaha utashangaa kuna mtu anasema mtumishi, mtumishi, na kuonaga mahali fulani, unaenda wapi mtumishi? Namwambia nipo, una shida gani? Njoo nakuomba, nakuomba. Yupo ndugu yangu hawezi kabisa. Tunaingia pale, ukiingia mapepo yanasema tumekwisha, tumekwisha. Sijaomba, tumekwisha. Amekuja huyu saa hiyo akifunguka na muombee mtu afu naambia simama juu, uko tayari kuokoka? Niko tayari. Na muongoza sana, anatoba, anaokoka. Alafu watoto wangu wananiambia kumbe ni hichi, naambia ni hichi. Unafikiri ni mimi nimefanya? Mungu alishaandaa. Kwa hiyo kwa kuwa nina kawaida ya kuomba namna hiyo, ninatembea kwenye nafasi aliyoniandalia. Wewe usipotembea kwenye nafasi, kila kitu kwako hakitasogea. Sasa hili neno sio tu kwenye utumishi, kwenye kila kitu. Mungu kwenye biashara ninayofanya, nipe kutembea leo kwenye yale matendo uliyoniandalia kwenye biashara yangu. Leo ulivyoiandaa namna ya kufanya. Na nimekwambia Mungu anakufundisha ili upate faida. Unaweza ukashangaa umeomba namna hiyo, leo unainuka kwenye biashara, mtungi wako wa gesi kila siku unawekaga huko. Ghafla unafika pale unasikia uhamishe, ugeuzie uende hivi. Unageuka unaweka namna hii. Utashangaa baada ya muda kuna mtu anapita na gari, anasimama anasema, "Shehe, kumbe hapo unauzaga mitungi ya gesi." Unaambia yeye, "Ah, nilikuwa sijui. Kumbe pale watu walikuwa hawaoni. Yeye kila siku anapita akuone. Mungu alimwandalia uweke hapo, aone hapo. Sasa akishaona anakuambia, sasa sikiliza, mimi bwana nataka wewe unaniuzia kwa jumla. Tufanye biashara ya jumla. Ndio biashara moja ambayo inakuja kukutoaga. Umefanya kwa sababu gani? Kwa sababu ulipomwambia Mungu akupe kuenenda kama alivyoandaa, ndani yako unasikia fanya namna hii, geuza namna hii, leo nenda namna hii. Shida wewe haujui kuomba namna hiyo. Ukifika kwenye biashara yako umefungua, umekaa kama jana, kama juzi, kama mwezi uliopita. Mtumishi hamna wateja, ndio tupo tunasoma soma Biblia tu hapa. Yaani nasoma. Yaani wenzangu wanauza tu, wewe. Kama unaelewa sema amina. Nimesema neno hili Waefeso 2:10 si matendo ya utumishi tu. Nimekwambia kuna watu Mungu aliwaumba, nafasi zao ni wafanyabiashara, nafasi zao ni madaktari. Sio tu kuitwa daktari, daktari ambao atayatenda yale ambayo Mungu aliyakusudia. Wengine ni mainjinia, watayafanya yale ambayo Mungu amekusudia. Kila mtu kabla hujazaliwa iliumbwa nafasi yako kwanza. Kwa hiyo shetani anajua kwenye nafasi ndio kwenye ushuhuda wako. Muulize jirani, umekaa kwenye nafasi yako? Muulize tena, umekaa kwenye nafasi yako? Jirani amesemaje?
Maana hata tuombe hajajibu, bora umesema kweli. Kama hajajibu atakuwa yeye mwenyewe hajui kama amekaa au la. Kwa sababu hata tuombe namna gani, kama haujakaa kwenye nafasi. Sikiliza, sikiliza. Siri au shida ya nafasi iko hivi. Mungu akitazama duniani, kitu cha kwanza anachokiona ni nafasi aliyokupa. Kwa hiyo hata ukiomba, Bwana Mungu, angalia napita, saa hii imefika baba, nahitaji ndoa, nahitaji ndoa. Huyu jamaa amekaa na mimi uchumba sugu mwaka wa 5, nahitaji ndoa. Mbingu inasikia, lakini akitazama hakuoni kwenye nafasi. Ndoa yako imeachiliwa ila kwenye nafasi. Sasa utakapokaa kwenye nafasi, ndio jamaa anasema hivi, yani sio watu gani walinipumbaza, twende tukafunge ndoa, miaka 5 mingi sana. Ndoa za ghafla ghafla za haraka, maana yake ndoa ilishakuwepo kwenye nafasi, ila wewe ndio haukuwepo, Mungu alishaiachia. Sasa ukikaa kwenye nafasi ndio vyote unaanza kuviona. Mungu akitazama duniani anaiona kwanza nafasi kabla ya mwenye nafasi. Anaachilia baraka kwenye nafasi kabla ya mwenye nafasi. Kwa hiyo baraka zako utazichukua kwenye nafasi, neema yako utaichukua kwenye nafasi, sijui uzao utachukua kwenye nafasi, ndoa iko kwenye nafasi, utumishi uko kwenye nafasi, ustawi uko kwenye nafasi. Kwa hiyo kama haujakaa kwenye nafasi, hakuna kitakachoenda. Na sio kwamba Mungu hajaachia, ameshaachilia sana. Wapo watu wengi ambao Mungu huwa wanakuja niwaombee sana, waombea. Wengine nilikuwa nawashuhudia ofisini jana. Mwingine alikuja nimuombea, amenyang'anywa ndoa, amenyimwa na watoto. Watoto wawili aliozaa mume kamfukuza, na nyumba aliyojenga mwenyewe kafukuzwa, hana mahali pa kukaa. Nikamwombea nyumbani, nimekaa naye mwaka mzima. Naambia baba na mama, huyu dada asaidiwe, hana pa kukaa, hana pa kwenda. Mwaka mzima tunaomba, kila siku mapepo yalipokuwa tunaachia ndoa, tunaachia, lakini hayaachii. Na ana bidii ya kuomba. Siku ya ufunuo nimepiga magoti, naambia Bwana Yesu nifunulie, mbona huyu mtoto kila siku namuombea lakini ndoa hairudi? Bwana akaniambia, nimemleta kwa makusudi kwako. Nini? Akasema huyu ni nabii wangu, mwambie anitumikie. Nikamfuata nikamwambia hivi, mwanangu, unajua kwamba wewe ni nabii? Mungu ameniambia wewe ni nabii wake, inabidi ukae kwenye nafasi. Mwanangu alicheka. Akasema mimi na maulevi yangu yale, mimi kuwa mtumishi haiwezekani. Akagoma, nikamwacha. Tukaenda kama miezi 6 bado anapigika. Akasema baba, sasa inakuwaje? Nikamwambia Bwana ameniambia ukae kwenye nafasi. Akasema sawa, nimekaa. Naomba nikwambie, alipokaa kwenye nafasi, long story short, maana nikitoa ushuhuda wake hapa sitaenda mbele. Mungu si tu akamrudisha kwenye ndoa, akamrudisha kwenye ndoa na akawapa neema na mume na watoto. Sasa hivi wako nje ya nchi, utumishi wake anaofanya nje ya nchi. Sema amina. Naposema nje ya nchi namaanisha wako Canada, anahubiri kule na uraia wamepewa. Nilipomwambia tu, alipokaa tu kwenye nafasi, sio mimi nimempeleka, ila ni nafasi ilishaandaliwa. Kila kitu Mungu amekiandaa kwenye nafasi. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo muda wote tunamuombea, tunahangaika na deliverance, hamna kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu yuko nje ya nafasi. Ndio maana nimekuambia muulize jirani yako, umekaa kwenye nafasi? Alafu ndio sababu mara nyingine unaweza ukawa una maswali yasiyo na majibu. Kwa mfano, angalia ule mfano wa Yesu, yuko na kina Petro, alafu anapita nchi ya Samaria. Walipopita kwenye ile nchi, Wayahudi walikuwa hawachangamani na Wasamaria, huna ruhusa ya kukanyaga ardhi yao. Kwa nini? Wanasema hawa ni watu walionajisika, ni laana, ukikanyaga tu nchi yao umelaaniwa. Lakini Yesu anapita, alafu Yesu kwa sababu alielewa hiyo changamoto, akawaambia wanafunzi wake, kanitafutieni chakula. Kina Petro wakati wameenda kutafuta chakula, yeye akaenda kisimani. Alafu mwanamke Msamaria anakuja saa 7 kuja kuteka maji pale, alafu Bwana Yesu amekaa pale. Sikiliza, ilikuwa yani kama Wasamaria wenyewe ukikaribiana nao umelaaniwa. Sembuse mwanaume wa Kiyahudi umesimama na mwanamke. Wayahudi walikuwa wakaribiani na wanawake, kusalimiana ni mbalimbali, au ni Wayahudi kwa Wayahudi, sembuse Msamaria. Sasa Yesu akakaa naye, mnaijua ile story. Yesu akamwambia ninahitaji maji. Akamwambia yule, walituambia kuna nabii atakuja, nabii atakuja. Wewe unaonekana kama una maono makubwa, Ndio Yesu akatoa ufunuo akamwambia mwanamke, saa inakuja na saa imefika, mwabudu Bwana watamwabudu Mungu, wamwabudu halisi watamwabudu kwa roho na kweli, si ndio? Akasema hamtaabudu kwenye mlima huu wala kule Yerusalemu, maana yake mtamwabudu katika. Sasa sikiliza, yule kahaba, yule mwanamke asingekuwa amesimama pale, hilo neno lisingeachiliwa, si tusingelitumia. Mungu alikusudia yule kahaba akae pale ili Yesu aongee naye yale maneno na sisi tuyatumie leo, lakini watu walikuwa wanamuona kahaba. Lile neno alikuhubiriwa kwenye sinagogi, wala Yesu hakuambia watakatifu, alimwambia kahaba. Kikawaida ukiwa umekaa kijijini mahali penye kisima, maji utachota ama asubuhi au jioni, mchana ni nadra sana. Kwa nini yule mwanamke anachota mchana saa 7? Kwa sababu ametembea na waume za watu. Kwa hiyo wanawake wote kijijini wamemtenga, hachangamani na wengine, anakaa mwenyewe mwenyewe. Yawezekana hata akija asubuhi au jioni wanawake watampiga, atapigwa. Kwa hiyo anakuja saa awe peke yake. Yeye anajiona anapaswa aje peke yake ili asigombane na wanawake wengine. Kumbe mbingu imetenga hiyo saa ya peke yake ndio akutane na Bwana ili Yesu aweze kusema naye. Mimi nakwambia habari ya nafasi na matendo yaliyoandaliwa, na aliandaliwa hiyo nafasi na matendo yake. Wewe umpende umchukie, Mungu alishaandaa nafasi na ni yeye atakayekaa. Sikia sasa, yule kahaba akaanza kupiga stori na Yesu. Yesu akamwambia, leta mume wako. Akasema sina. Akasema vyema, maana unao wengi. Haya, akasema jamani, huyu mtu anajua mambo yangu. Kina Petro wamerudi na chakula, wamefika namna hii, wanamkuta Bwana Jesus kaka mkubwa kakaa na kahaba tena Msamaria. Wakaona blaza vipi? Blaza mbona alitutoa? Alafu alipowavuruga zaidi, wakati wanaleta chakula, Yesu anaambia nimeshiba. Oh, wakajua alikuwa hana njaa. Alikuwa anataka tuondoke tu abaki na kahaba huko. Kuna nini kimeendelea? Mimi nikisoma Biblia nasoma kwa mapana yake na najiuliza maswali na Yesu ananijibu. Sema tu hawana namna ya kumshutumu, ile wamekaa namna hiyo wana maswali, mbona alituondoa? Halafu amekaaje na Msamaria? Halafu mbona amesema ameshiba? Ina maana amekula chakula cha huyu Msamaria, amempa nini na Msamaria hana kitu hapa? Sikiliza kitu ambacho ulikuwa hujui. Pale Samaria Yesu alikuwa anapita, lakini yule mwanamke alivyotoka, kabla Yesu hajaondoka Samaria, akashangaa kundi la watu limejaa, wamefika pale, wanaambia tumesikia umekuja. Akahubiria, akakaa Samaria siku ngapi? 2. Yule mwanamke niliinjilisti lile, ila ukahaba ulikuja kupiga. Alipokutana na Bwana akakubali kwamba amekosa. Alipopokea neno la Kristo, alipotoka lile kusanyiko lote limeletwa na kahaba. Yesu alikuwa hana muda wa kuzunguka Samaria yote, lakini tayari Mungu alishaandaa. Kuna mwanamke Msamaria kwenye nafasi yake nitampa, kuna muda atafanya uinjilisti kwa ajili ya mwanangu na watu wataokoka. Sasa nipo nje namuona kahaba, lakini saa ikifika ile nafasi itatumika kuzalisha kile Mungu amekusudia. Na inawezekana hata mahali walipokaa ni nyumbani kwa huyo kahaba siku mbili. Yesu akachapa injili siku ya kwanza, kesho watu wakaja, walijaje? Alikuwa anazunguka mji mzima anasema jamani, jamani, kuna mtu amekuja, ana neema ya Bwana, Mungu yuko ndani yake. Alipiga mbiu PA moja. Wewe kama unafikiri jambo jepesi, sasa hii hapa tutangazieni, kuna mkutano, kuna mkutano, kuna semina, tutalipia hapa gari, itazunguka na mziki kiti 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 kiti, jamani jamani, karibuni, na bado watu hawaji. Lakini mwanamke katembea, kapiga PA dakika 2 tu, kapiga injili ya dakika 2 tu, kashuhudia dakika 2 tu, watu wamejaa. Yesu akachapa injili, akatengeneza na Wasamaria wa kumpokea Mungu akampokea, injili ikafanyika. Aliyefanya nani? Huku walikuwa wanamuona Msamaria tena kahaba, kumbe ana cha Mungu ndani. Tayari Mungu alishaandaa nafasi yake, ilishaandaliwa na alishaweka na yeye kuna matendo atayafanya kwa ajili ya ufalme wangu. Hata na wewe kisikusumbue kwenye ukoo wanakuita nani, kisikusumbue kwenye ukoo wanakudharau, kisikusumbue unaonekana hauna kitu, kisikusumbue. Nachokwambia, hata na wewe kuna nafasi Mungu amekuandalia, imebeba matendo mema, imebeba matendo yake, imebeba utukufu mkubwa, Tukianza kuomba, ni lazima ukae ili uweze kustawi katika hiyo nafasi. Kama umeelewa sema amen. Ustawi unaenda na nafasi. Wengine nafasi zao ni kwenye ndoa. Unaona mimi nimekaa hapa, sema ndio nakuona. Moja kati ya maombi yangu nahangaika nayo saa hii, nahangaika na huyu aliyepewa nafasi ya kukaa hapa hapa, yuko naambia Bwana, yani nikihangaika mimi kwa mambo yangu naharibu. Yuko aliandaliwa kubeba. Sasa kama ambavyo mimi yuko aliandaliwa kubeba hapa, hata na wewe umeandaliwa kubeba kwa ajili ya huyo uliyoenda. Hata kama mawifi hawakupendi, hata kama mashemeji wanakulelea magumu, mama mkwe amesemaje, achana naye. Ni wewe ndio umepewa hiyo nafasi. Omba, tafuta yale ambayo Mungu amekwambia utayatenda hapo kwenye hiyo ndoa. Kama umeelewa sema amen. Kuna watu wanatakiwa kukaa kwenye nafasi zao. Sasa sikiliza, hapo kwenye nafasi tutaombea maeneo mawili. Maeneo mawili. Kuna vitu viwili vya kuombea kwenye nafasi. Cha kwanza, kuna ambao wametolewa kabisa kwenye nafasi zao. Cha kwanza, kuna ambao wametolewa kabisa kwenye nafasi zao. Sijali, najua muda umeenda. Tunahitimisha sasa hivi. Leo nilikuwa nataka unitengenezee kitu. So unajua mimi napenda kufundisha ili ukikielewa hata tukiwa tunaomba kina uzito wake. Sema amen. Nimesema ya kwanza, kuna walioondolewa kwenye nafasi zao kabisa. Lakini ya pili, kuna walio kwenye nafasi ila wana mazuio ya kuongezeka. Yaani wa kwanza wameondolewa kabisa, hawapo kwenye nafasi zao. Lakini kuna wengine wako kwenye nafasi lakini bado kuna mazuio ya wao kuongezeka yamewekwa. Hizo ni prayer point mbili za kushughulika nazo, za kuziombea. Kwa maana wale ambao wametolewa kwenye nafasi, Bwana awarudishe kwenye nafasi. Wale ambao wako kwenye nafasi lakini wamewekewa mazuio kwenye zile nafasi, Mungu aondoe yale mazuio. Na mazuio yakiondoka, lazima utaona kibali, lazima utaona kukubalika, lazima utaona kuhitajika kwenye hiyo nafasi. Kuna saa watu watasema ni wewe ndio tunataka twende wote. Sema amen kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kitu tulichoongea leo? Umekipata sawa sawa? Akiwepo mtu mmoja wa kukuambia mwelekeze mwingine, unaweza kuelekeza? Shika haya, nimesema hivi. Kwa hiyo tutakapoombea kukaa kwenye nafasi, tutaombea kwa muktadha wa kukaa kwenye ile nafasi ambayo Mungu alituandalia kabla hatujaumbwa katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwa hiyo sio tu kuombea nafasi kwa jinsi tu ya nje, ni kuombea ile nafasi ambayo tayari Mungu alishaiandaa. Safari moja Bwana akanifunulia namna hii, akasema kwa mfano sijui kama kuna watu wa sheria hapa. Kuna mawakili hapa, wakili, wanasheria. Kama yupo anyoshe mkono, yupo hapa. Hamna wakili huko? Hamna hata mwanasheria au hata anayesomea sheria? Ehe. Haiwezekani. Haya, kuna engineer huko? Hata anayesomea engineering? Haiwezekani. Kumbe tutaombea sana na elimu hapa. Kumbe nafasi zingine ambazo zinabidi kuziombea ni za elimu pia. Kumbe watu wametolewa kwenye position zao. Haiwezekani. Hivi ni kweli hamna au mnaona aibu? Sikuiti mbele, nataka kufundisha kitu. Haya, kuna madokta hapa au wanaosomea udokta? Hamna hata anayesomea udokta. Haya basi, hata mtoto, mama una mtoto wako ambaye hata anasomea udokta. Huyu mmoja yuko hapa, baba yuko pale. Kidogo mmenitia moyo. Wawili tu. Haya, mtoto wako hata anasomea engineering, anasomea engineer au wanasheria. Kidogo. Alafu usije ukawa unaniambia anasomea engineering lakini kumbe ndio yuko sekondari bado, hata chuo hajaingia. Si unaona yule anacheka? Ni wale wa imani. Mtu mmoja alisimama mahali akasema, nashukuru sana baba mchungaji, niko hapa. Bwana amenisaidia nimepata ndoa njema kabisa. Sasa watu wanajua ndoa yake na miaka 3. Yaani na wana watoto wawili wadogo. Akasema Bwana amenipa ndoa njema sana na ametubariki.
Kwenye ndoa yetu tayari tuna engineer, tuko na engineer tayari kabisa, mtoto wetu mzaliwa wa kwanza, alafu tuko na dokta. Sasa watu wakafikiri labda walikuwa wana watoto kabla. Sasa tusiingilie. Baadaye akasema watoto wetu wenyewe ni hawa hapa, naomba msimame. Wako chekechea. Sasa ndio yule mama akanitia hiyo, akasema sawa, nimeipenda imani yako. Lakini kwa namna hiyo, kumbe inapaswa tuombee nafasi za elimu. Tutashika matumbo, lazima tuombee nafasi za elimu. Watoto wetu, haiwezekani vijana wetu wote wengi waliokuwa namna hii alafu wasitembe kwenye hizo profession, wasiende. Hiyo ni hatari. Lakini kumbuka niliwaambia katikati tunasoma hapa, katikati nafundisha habari ya sehemu ya 10. Kinacholinda hiyo nafasi, haiwezekani watu muwe mainjinia huko, muwe madokta na hamna uzao unaotembea huko, mnamuibia Mungu fungu la 10. Wengine si hamjagi ibadani, umekuja kwenye semina. Nafasi yako inalindwa na namna unavyokuwa mwaminifu katika maagizo. Ya kwanza, uaminifu wako kwenye fungu la 10. Yaani ukiwa uko hapo we ni engineer na fungu la 10 hautoi, sahau uzao wako kutoka engineer. Hakuna hiyo nafasi, inapigwa, inanyang'anywa. Mbona msemi amina? Basi kumbe kwenye kuombea kwetu eneo la nafasi, tutaombea nafasi za elimu kwa uzao wetu. Sio kawaida. Yaani I was expecting nikisema mambo ya lawyer watu wanyoshe, mambo ya nini namna hii. Hapa ningesema watoto wanaosomea keki wanyoshe mikono, wangekuwa wengi. Sasa tutauza keki wote? Si vibaya na ni neema ya Mungu pia. Haya, tutauza wote keki na birthday hii ni mara moja kwa mwaka. Sijashambulia, mimi nimesema tuone uzito wake. Na yote ni njema, yote ni mipango Bwana aliyoiandaa, lakini usikubali kuachia nafasi za uzao ziende. Wewe walikupiga, basi ng'ang'ana uzao wako ukae kwenye nafasi ya elimu. Haiwezekani neno liseme mshike sana elimu, usimwache aende zake, na elimu wewe usiwe nayo, haiwezekani. Umeelewa hapo eh? Kama umeelewa sema amina. Nisikilize, nilikuwa natafuta maloya ili wanisaidie. Namaliza tu mfano wa mwisho, tunaomba leo na waruhusu mapema. Sikia. Nikawa nasema, nilikuwa nafundishwa habari ya nafasi, Mungu akanisemesha kitu. Sawa, wanasheria hamna, wanaosomea sheria hamna. Lakini si mnajua mahakama, si kuna mahakama au mahakama pia hamzijui? Si mnazijua? Si unajua mahakamani kuna mahakimu na majaji, si umewahi kusikia? Sasa Roho wa Bwana akanifundisha akaniambia, yule jaji unayemuona, hakimu anayekaa pale, anaweza akakutana na mtu njiani, hata kama yule mtu ni mhalifu, hawezi kusema wewe nakufunga miaka kadhaa, wewe ukamata, hawezi. Ila akikaa kwenye nafasi, akikaa pale anasikiliza mashauri. Akishasema sasa kulingana na sheria na taratibu hivi na hivi na kuhukumu miaka fulani fulani, alafu anagonga kabla. Mtu ni yule yule, kilichomtofautisha ni nafasi. Ngoja nikufundishe mfano ulio hai. Hebu kila mmoja simama juu, kila mmoja simama juu. Kanisa zima simama juu. Alafu inua, pungia mkono wako kulia namna hii. Safi kabisa. Alafu kaa. Umeona hapa mlipokaa mpaka meza kuu. Mimi ni mtoto mdogo sana, sina ruhusa ya kuwasimamisha na kuambia inueni mkono. Lakini kwa nini mmesimama na mmeinua mkono? Kama umeelewa mpigie Bwana Yesu. Ndiyo maana vita ya nafasi ni kubwa. Kuzimu inajua sawa, ukikaa kwenye nafasi, kila mtu. Wewe unafikiri watu wengi wanatamani, wananipigia simu niende nyumbani kwao nikatembee. Ni mimi? Sio mimi. Ni nafasi. Wakati niko Rastafarian hawaniiti nyumbani kwao. Sasa hivi niko hapa madhabahuni nahubiri, nafundisha, naombea kila mtu. Tunaomba japo ukanyage tu miguu, ukanyage tu mtumishi. Mtaani nilipokuwa nakaa kuna wamama walikuwa hawataki hata niwe na urafiki na watoto wao. Wale vijana wenzangu, wamama walikuwa hawataki niwe na urafiki nao. Sasa hizi wamama hao wao wanatamani nioe watoto wao wa kike. Simama juu kama umeelewa.
Leo nimechukua muda mrefu kufundisha, maanake huwa napenda kuombea kile ambacho tumejifunza. Wangapi wanabarikiwa? Sasa inua mikono yako juu nikuongoze maombi haya. Sema, ee Bwana Yesu, asante na kushukuru na kutukuza. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Nimejua ufunuo huu na siri hii ya kwamba kabla hujaniumba uliniandalia nafasi, uliniandalia nafasi, nafasi ambayo umeitengeneza ina matendo yaliyobeba ushuhuda, yaliyobeba nguvu yako. Lakini ulimwengu wa roho wamejua hilo, wakanifanyia vita kwenye hilo eneo. Najiweka wakfu kuanzia usiku wa leo, ninaomba neema ya mafuta ya nafasi ili niweze kukutumikia wewe na niweze kuiona ile nafasi sawa sawa na mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, usiku wa leo nifunulie, usiku wa leo sema na mimi, na siku ya kesho naiweka wakfu, malaika wa nafasi watembee na mimi kuanzia usiku wa leo na siku ya kesho, ili niwapo madhabahuni, swala la nafasi, vita ya nafasi na ushindi wake ukatokee kwangu na uzao wangu. Bwana Yesu, nakushukuru, asante kwa kuwa ninajua unanitengenezea ustawi, hivyo unanifanyia ile nafasi yangu nipate kurejeshwa, kusiwe na mazuio, ili niketi niweze kufika kwenye kile kiwango ulichokikusudia. Niko tayari Bwana. Roho Mtakatifu awe rafiki mwema, awe mwalimu wangu, anifunulie, anifundishe, anipe wepesi wa kuelewa na kuchukua hatua ya kuendea kwenye nafasi yangu katika siku hizi za semina tulizobaki nazo. Siku ya kesho naiweka wakfu, adui asinipige wala kunichelewesha wala kunizuia. Nifike kwa wakati ili nipate nafasi ya kuketishwa kwenye nafasi yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.